Kwa mujibu wa utaratibu, mimi leo niko wilaya ya Iringa mjini na jimbo la Iringa, na kwa sheria za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mgombea urais wa jamhuri na mgombea mwenza wanapokuwa kwenye wilaya ama jimbo lolote kufanya kampeni, hakutakiwi chama chochote kingine kufanya kampeni. Ina maana kama kuna mikutano ya mbunge ama ya diwani, kwa mujibu wa sheria automatically inatakiwa kuondolewa. Tumefika hapa asubuhi, nimesikia PA inatangaza mikutano ya mgombea udiwani. Udiwani nafikiri mbunge.
Mbunge? Alikuwa mbunge? Jessica?
Bwana Masasi, Bwana Masasi akampigia simu msimamizi wa uchaguzi, bwana mgombea urais yupo hapa, lakini kuna watu wanapiga matangazo, tunaomba mlishughulikie mapema, wanafanya mkutano.
Ah, mbunge, okay. Mwenyeji wake alikuwa diwani. Wanafanya mkutano
Mida ya saa 8 mimi nikampigia simu mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Wilson Mahela. Nimempigia simu mimi, nimeongea naye kwa simu yangu na nikamsikitikia kwamba mbona kila wakati wasimamizi wako wanakosa nidhamu, au mnanionea kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ninapambana huku mitaani? Kwa sababu gani? Kila ninapokwenda kufanya mikutano nikute kuna incidents hizi kwenye kila wilaya, na kila siku lazima nikupigie simu mkurugenzi, hili swala unalionaje? Akaniambia mheshimiwa, pole, ninalishughulikia. Nikamwambia nakushukuru, naomba ulishughulikie mapema kwa sababu nakwenda kufanya mkutano pale walipoweka wao, na ndio tulikopanga kufanya mkutano, na wanajua kwamba ADC leo wanafanya mkutano, naomba ufanye maarifa uwatoe. Akaniambia mheshimiwa, anafanya nini? Nalishughulikia. Sasa tumerudi tunakwenda kwenye eneo letu ambalo tunakwenda kufanya mkutano kwenye stendi ya zamani ambao tumeshatangaza na communication zipo kwenye media karibu zote kwamba leo nitafanya mkutano pale.
Stendi ya zamani, na msimamizi msaidizi Omari tumeshaongea naye, amesema anawatoa stendi.
Wametoka pale wale vijana ambao wako pale wameanza kuwataki magari yangu. Umeona vijana wale kwenye gari yangu ya PA wamepigwa, gari limevunjwa vunjwa.
Wamepigwa sana, yule dereva ameumizwa vibaya.
Mimi mwenyewe kwenye gari nimekosokosa kwa sababu labda gari lina manembo. Na hakuna mtu anayeona kwamba kile kitu kinafanyika ni sahihi. Askari wamekuja pale, sasa nakwenda hapo polisi kama maaskari ambavyo wamesema, tukaona hatua zingine ambazo zitakiwa zifanyike, lakini kwa staili hii manake inawezekana mikutano yangu kesho isiendelee kwa sababu hali za magari ni mbovu na vijana wamepigwa. Na mmewaona wenyewe wamepigwa, wameumia. Kweli tumeona.